Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'alna minan nasihin wa fahamna minal ulumi al-ulama'i ar-rasikhin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Kama qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, qala Allahu ta'ala rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma huu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu fil iman, na wahusieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo swala lisilopingika kwa mwanadamu. Swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yanapatikana mafanikio ya mwanadamu. Kwa hivyo mtu akijizuia na swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameyakosa mafanikio. Kama yule mshairi anasema, idha almar'u lam yalbath thiyaba minatuka takarraba uliyana walau kana kasia wa khairul libasi almar'i ta'atu rabbi wala khaira fi man kana lillahi asiya. Kwa hivyo hakuna kheri, hakuna njia za shortcut ili tuweze kuyapata mafanikio. Yatupasa kila mmoja aishi kwa kufuata sheria na mwongozo sahihi ambazo ameziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu zangu katika imani, tuko katika masiku matukufu sana, tuko katika mwezi mtukufu sana wa Dhulhijja, miongoni mwa miezi mitukufu sana huu ukiwemo. Huu ni miongoni mwa mwezi mtukufu sana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada yoyote inayofanywa katika mwezi huu basi inakuwa ni bora zaidi. Lakini kwa kuwa masiku yanayoyoma, tunataka kukaribia katika siku ya Eid, yaumul Eid, nikaona leo katika darasa zetu tukumbushane walau jambo la msingi sana, fadhila za kuchinja na sababu ya kuchinja. Fadhila zinazopatikana katika jambo bora sana la kuchinja na sababu iliyofanya mpaka leo sisi tunachinja. Watu wengi sana tumekuwa tukidharau katika jambo hili, tukilichukulia kama jambo dogo sana. Ikiwa mtu ana uwezo lakini akaacha jambo hilo kwa matamanio yake tu, lakini wengine wale wanaofahamu japo hana uwezo lakini akajinyima ili mradi tu aweze kutekeleza ibada hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunachinja? Na hii sababu ya kuchinja imetoka wapi? Katika aya ambayo tumeitangulia kusoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea nabii wake Ibrahimu alayhi salatu wassalam, ambaye ni baba wa iman, ambaye tutamuelezea leo katika darasa yetu, na ndiyo sababu ya yeye kusababisha leo tukawa tunachinja. Ibrahimu alayhi salatu wassalam alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wema sana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu ambao wamejitahidi katika ijtihada ya kuwalingania watu katika dini.
Sasa baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani wa kuto kupata mtoto. Ibrahimu alikaa muda mrefu sana akiwa anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumjalia aweze kupata mtoto. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuelezea ndani ya Qur'ani katika aya ambayo tumeitangulia kuisoma. Anasema, Rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu nipe mimi mtoto mwema. Haya maneno ni ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaomba dua kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie mtoto aliyekuwa mwema. Basi Mwenyezi Mungu akamwelezea katika mwendelezo wa aya, anasema fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria Nabii Ibrahim kupata mtoto aliyekuwa mwema. Hapa pia tunapata mafunzo kwa sisi leo katika umma wa leo, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawajalia kupata watoto, wasikate tamaa katika kumuomba Mwenyezi Mungu kupata watoto. Mtoto ni neema, lakini hakuna mwenye uwezo wa kusema kwamba mimi nina uwezo wa kupata, isipokuwa mpaka ridhaa itoke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah aridhie, basi utampata. Sasa baada ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kipindi kirefu sana, Allah Subhanahu wa Ta'ala akambashiria Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam kupata mtoto. Ikawa Nabii Ibrahimu anaendelea kumuomba. Sasa tunakuja, je, sababu ya kuchinja imepatikana wapi? Qila sababu dhabihi Ibrahimu Ismail alayhi salatu wassalam, imeelezewa na wanawachuoni sababu ya Ibrahimu, baba yetu Ibrahimu, kutaka kumchinja mwanawe Ismail alayhi salatu wassalam. Anasema annahu karba alfa shatta, Nabii Ibrahimu alitoa sadaka ya mbuzi 1000. Baada ya kutoa sadaka ya mbuzi 1000 wa 300 bakara, na Nabii Ibrahimu hakuishia tu kutoa sadaka mbuzi 1000, akatoa ng'ombe 300 kwa ajili ya sadaka mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhabihi fi sabilillah, amewachinja kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakufanya kwa sababu ya ria, alifanya ili aweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya kufanya kitendo kile kama kile, fataajaba nasi wal malaikati, wakaona ajabu, wakastaajabu watu pamoja na malaika. Ni kitu cha ajabu sana, mtu akatoa mali zake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kachinja mbuzi 1000, akatoa pia na ng'ombe 300 kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakashangaa sana, mpaka malaika pia wakashangaa. Faqala, pale walipomuuliza sasa Ibrahimu, wale watu wakamuuliza Ibrahimu kutokana na kile ambacho walichokifanya walipostaajabu. Faqala Ibrahimu, Ibrahimu akasema kuwajibu wao, anasema kullu ma takarraba bihi laisa bishai'in indillahi law kana liibnu la adhibannahu fi sabilillah. Anasema haya yote ninayoyafanya haya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau mimi Ibrahimu alayhi salatu wassalam ningepata mtoto, basi anasema ningemtoa fi sabilillah, ningemtoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba yeye haoni thamani kutoa kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hichi ndo tunatakiwa kuwa nacho sisi wanadamu wa leo au katika umma wa leo. Anasema yeye hata angepata Mungu angemjalia mtoto, wakati huo bado hana mtoto, basi Mungu angemjalia mtoto, hata mtoto yeye angeweza kumtoa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwake yeye ni kitu cha kawaida tu. Sasa baada ya kuzungumza kauli hizo, anaendelea kusema hawa wanazuoni wanasema, falamma qala Ibrahimu hadha alqawlu madha alayhi zamanu Fanasa hadha alqawlu, baada ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam wa kutoa hayo maneno kuyazungumza kwa watu, anasema zikapita zama. Baada ya kupita zama, fanasa, akasahau yale ambayo aliyoyazungumza kwa wakati ule. Baada ya muda mrefu sana kupita, Nabii Ibrahimu baada ya kutoa mbuzi wale na kutoa ng'ombe wale na kuzungumza kauli hile kwamba hata kama ingekuwa ni mwanawe ana uwezo wa kumtoa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kupata turadhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi muda ukapita kwa muda mrefu. Falamma jaa ila al-ardhi al-muqaddasati, zama ulipopita muda sasa. Falamma jaa ila al-ardhi al-muqaddasati, zama alipokuja sasa, alipoenda katika ardhi ya Misri, saala rabbahu alwaladu, akamuomba Mwenyezi Mungu tena mtoto. Baada ya muda mrefu kupita, Ibrahimu akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpatia mtoto. Faajaba Allahu da'ahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu kutokana na dua yake. Wabasharnahu bilwaladi, na Mungu akambashiria yeye kupata mtoto. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, baada Allah Subhanahu wa Ta'ala kumbashiria Nabii Ibrahimu kupata mtoto, zama sasa Ibrahimu alipofika saya, baada sasa ya muda mrefu sasa kupata yule mtoto, muda sasa ukapita, Ibrahimu sasa yuko na mwanawe, amefika katika sehemu hiyo ya saya. Qala, akamwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, inni araa fil manami, hakika mimi nimekuota au hakika mimi nimeona katika ndoto, anni adhhabaka, nimeota mimi ninakuchinja mwanangu katika ndoto. Fanzuru madha tara, hebu itizame rai hii ikoje kwako wewe. Tizama Ibrahimu alayhi salatu wasalam namna alivyokuwa na imani, na tuangalie sababu ya sisi leo kuchinja na fadhila zinazopatikana katika kuchinja. Baada ya zama kupita sasa kwa muda mrefu, Ibrahimu alayhi salatu wasalamu akajaliwa kupata mtoto, mtoto ambaye amemuomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu sana. Wakati yuko katika saya, yuko na mwanawe sasa, anamuelezea mwanawe ndoto aliyoiota. Ameota kwamba anamchinja mwanawe. Akamwambia, mwanangu, hebu itizame hii rai ni vipi kwako. Angalia mtoto jinsi alivyokuwa na imani. Na ndio maana tunatakiwa tuombe Mwenyezi Mungu atupe watoto wema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie sote tupate watoto wema. Qala, anasema Ismail alayhi salatu wasalam kumjibisha baba yake Ibrahimu alayhi salatu wasalam, anasema qala ya abati if'alu ma tu'maru, ewe baba yangu fanya ulioamrishwa kwangu mimi. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, itanikuta mimi apendapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusubiri. Hicho ambacho ulichoamrishwa kitanikuta mimi ni mwenye kusubiri apendapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi baada ya Ibrahimu alayhi salatu wasalamu kuambiwa hivyo na mwanawe, akamlaza mwanawe kwa ajili ya kumchinja, kutekeleza ile ndoto ambayo ameiota. Tukumbuke kwamba Ibrahimu alishasahau kwamba yeye siku za nyuma baada ya kuulizwa na watu muda mrefu, anatoa mbuzi, anatoa na ng'ombe. Mbona unatoa vitu vyenye thamani kama hivi? Akasema yeye hata mwanawe anaweza kumtoa sadaka. Hii kauli alishaisahau. Falamma ra'au anna Ibrahima yadhbahu annahu Ismaila kharru lahu sujada. Ilipofika sasa wakati anatakiwa kufanya Ibrahimu kumchinja mwanawe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtizama mja wake mwenye iman, anamtizama mja wake mwenye iman. Ibrahimu alayhi salatu wasalam ameamua kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoa kile ambacho anachokipenda ili mradi apate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zama alipomweka sasa ubavu wa kulia Kwa ajili ya kumchinja mwanawe Ibrahimu alayhi salatu wasalam ambaye ni Ismail. Faqala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu kumwambia sasa kuambia malaika, anasema undhuru ila abdi kaifa yamurru sikina ala khalqi waladihi, mtizameni mja wangu namna anavyoweka kisu katika shingo ya mwanawe. Liajili radhia, liajili radhii, kwa ajili ya kupata radhi kutoka kwangu mimi. Sasa hii inaonyesha radhi Ibrahimu alikuwa anajitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndiyo sababu ya mwanzo wa kuchinja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mbele ya historia hiyo kichinjo kingine, akamtoa mtoto yule Ismail, na ndo mwanzo wa kuanza kuchinja ukaanzia hapo. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, tosheke na hili walau kwa uchache. Jambo hili lina faida sana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu wamejaliwa vipato, wamejaliwa mali, lakini wanashindwa kujitolea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu mtizame Ibrahimu alayhi salatu wasalam, yeye aliamua kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alitoa mbuzi 1000, akatoa ng'ombe 300 kwa ajili ya fi sabilillah. Leo wewe umejaliwa mali, umejaliwa chochote kile, unashindwa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi kuelezea ubora wa kuchinja, anasema ma ahabu ibn adama yauma nahari ahabu ila Allahi min imraki dami, hakuna kitu kinachopendeza zaidi kwa mwanadamu kuliko kuchinja siku hiyo ya kuchinja. Kwa hiyo kitu kinachopendeza sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwanadamu kujitolea kuchinja katika hiyo siku ya kuchinja. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia riziki, amekuruzuku, una uwezo wa kufanya hivyo, thawabu zake ni kubwa sana. Kila mmoja ajitayarishe kwa hili, kila mmoja awe tayari kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sote tunafanya hivi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulivyomuona Ibrahimu alayhi salatu wasalam, alifanya yote kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akambashiria miongoni mwa mambo tofauti tofauti. Hii yote ni kwa ajili ya kujiweka yeye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo al-lisanul hali afsahu min lisanil makali, ulimi wa matendo ni bora kuliko ulimi wa maneno. Kila mmoja ajiweke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, salamu alaikum ala man ittaba'a al-huda.